Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninapenda kuwakaribisha katika masomo yetu ambayo yatahusu unabii wa nyakati za mwisho. Na hivyo ndugu watazamaji na wasikilizaji, nipende kuwakaribisheni katika wasaa huu. Kwa majina na naitwa Mchungaji Yakobo Madimilo Daudi, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na ni msaidizi kama mchungaji katika kanisa ama mtaa wa Segese ambao uko NGBF. Na hivyo niwakaribishe sasa kwa mianzo hii tupate kuomba. Baba mwaminifu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakualika katika asubuhi, katika masaa haya mazuri ya kwamba tunapoenda kujifunza neno lako likatujenge na kutuimarisha kwa jina lake Yesu Kristo, amina.
Amen.
Somo la leo tutakalolisikiliza linasema kutiwa muhuri. Katika dunia tunayoishi ni dunia ambayo imeelekeza masikio ya watu katika siasa. Dunia ambayo tunayo imeelekeza masikio yao katika maendeleo. Na hivyo mimi ninatamani kukuchukua ndugu msikilizaji, kukupeleka katika miisho ya ulimwengu. Na tunapoelekea miisho ya ulimwengu, tunatamani kujifunza ya kwamba Mungu anao watu wake. Wakati unajifunza kwamba Mungu anao watu wake na Ibilisi naye anatamani kuwa na watu wake, ili hali yeye si muumbaji. Na hivyo nikualike sasa ndugu naye nisikiliza, wewe ni mtoto wa Mungu. Na hivyo Mungu anatamani uwe na alama yake. Na alama yake ni ipi basi? Katika miisho hii ninatamani kukuuliza maswali machache. Je, watu watatiwa muhuri lini wakati unapolianza somo letu? Je, ni nani atatia muhuri? Na huo muhuri ni upi? Na watatiwa lini? Ndugu msikilizaji, ninatamani tuelewane vizuri. Kitabu cha Waefeso kinaanza kwa aya kidogo ambayo inatuthibitishia ni nani ambaye anaanza kututia muhuri. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13, neno la Bwana linasemaje?
Na neno la Bwana linasema, nanyi pia katika huyo
Linasema, nanyi pia katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu,
habari njema za wokovu,
tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule
ndiyo mmekwisha kutiwa muhuri na Roho yule
wa ahadi aliye mtakatifu.
wa ahadi aliye mtakatifu. Ndugu msikilizaji, aya ya Biblia inatueleza ya kwamba liko jambo la kwanza, anasema mkisha kusikia, mkisha kupata wokovu, ndipo ambapo mnatiwa muhuri, muhuri wa Mungu. Na huo muhuri anayeutia ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Na hivyo ninatamani tujifunze yako matukio kadha wa kadha kabla ya miisho ya ulimwengu lazima yatokee kwa kanisa na nje ya kanisa, kwa watu wote wanaotusikiliza wafahamu. Jambo la kwanza ambalo lazima litokee duniani ni ujumbe wa malaika watatu lazima uhubiriwe. Na ndiyo maana kutiwa muhuri kunaendana sana na mtu kusikia habari za Kristo. Lakini jambo la pili ambalo kabla ya kilio kikuu lazima litokee ni kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu. Tukio la tatu ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, na jambo la nne ni mlango wa rehema kufungwa. Na hivyo ndugu msikilizaji unayenisikiliza, ninatamani sana twende pamoja nami katika somo la leo linalojikita juu ya habari ya muhuri wa Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Naomba msikilizaji usikilize na msomaji unaweza kusoma Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza peke yake.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne
Baada ya hayo nikaona malaika wanne,
wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi,
ndiyo, wakizuia pepo nne za nchi,
upepo usivume juu ya nchi,
upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari,
wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
wala juu ya mti wowote. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii wa nyakati za mwisho. Mungu anajaribu kueleza ya kwamba Yohana anajaribu kuona katikati ya kisiwa cha Patmo, anaangalia kuna malaika wanne ambao Kazi yao ilikuwa ni kuzuia pepo zisije juu ya nchi. Pepo kwa unabii linajaribu kuzungumza ya kwamba pepo ni tetemeko, ni tufani, uharibifu na mambo ya kisiasa. Leo tunavyoishi duniani, yako matukio mengi rafiki yangu yanayotokea, na haya yanaendelea kuuchanganya ulimwengu. Wanasema nini kitafuata baadaye? Tunapoangalia hata tu namna ambavyo ulimwengu unavyoteketea kwa moto, angalia lile tukio la kule Marekani la hivi karibuni limeonyesha dhahiri ya kwamba kule Los Angeles.